Saif d'or TV, Saif d'or TV, safisha itikadi yako. Usikose kulike video hii, kusubscribe na kubonyeza kwenye kengele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin sayyiduna Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu waheshimiwa wapenzi watazamaji wa channel Saif d'or TV, tunakuja kwa siku ya leo ni kwa ajili ya kuhudhurishia mada ambayo tulikuwa tumeianza kwa siku zilizopita. Tulizungumza kuhusikana na uhanithi wa masufi haswatan wanapocheza na kuimba na kupiga dufu. Tukaonesha ubaya wa hili jambo, tukaonesha kwamba ni uhanithi, lakini tulipata comment nyingi sana kwenye channel yetu hii, kama nitakavyokuonesha pale. Tazama pale pale vile. Naam, nadhani unaona pale yule jamaa anaandika anasema kwamba eti sisi tumewazulia wanawachuoni maulama maimamu tumewazulia uongo kama kwamba wamesema kwamba kila atakayecheza zile dufu zile, kila atakayezicheza dufu na kuimba ni khanithi. Wanasema eti kwamba hakuna hicho kitu, na nikawaelewa ni kwa sababu hatukuwa natia kitabu pale mtu ajisomee. Nilikuwa naisoma mimi mwenyewe, alafu baadaye nawafasiria watu. Watu wakadhani kwamba niko nayazusha, nimeandika tu Kiarabu kwenye ordinateur yangu hii, alafu naanza tu kuwazungumzia watu ambayo hayapo. Sasa leo nikakuja na mfumo mpya wa kuwawekea hapa kitabu ili tuone, je, ni kweli nilisema uongo kutokana na yale wanayoyaitakidi? Bali leo nitaleta mapya zaidi. Leo nakuja na mapya, sitozungumzia yale yaliyopita, nitakuja na mapya sehemu mbalimbali ambako maulamaa wakubwa wa kishafi haswatan, sitagusia wetu wa kihanabila, nitagusia wa kishafi zaidi ambao watu wasufi wanajisifia mashafi, alafu tuoneshe walivyosema kwamba ni uhanithi kucheza katika dini na huku ukipiga dufu na kuimba ni jambo ambalo ni la kihanithi. Pili, ni haramu kufanya hivyo. Tatu, ni jambo la kijinga. Nne, nilisema hiyo siku ni jambo la kishaitani. Tutayaona hapa leo kwa kinywa cha wanachuoni, hapana kwa kinywa changu. Sitasema mimi kama mimi, bali vitabu ndo vitaongea kwa siku ya leo. Vitabu viko hapa, nitakufungulia moja baada ya nyingine uione pale insha Allahu taala. Naam, tuanze na Imamu Nawawi ambaye ni katika maulama wakubwa wa madhehebu ya Kishafi kwenye fiqhi. Katika kitabu chake kinachoitwa Minhaju Talibina wa Umdatu Almuftina, katika kitabu hichi kuna mlango unaoitwa Kitabu Shahadati. Kwenye kitabu changu peji ya nambari 568 anasemaje bwana mkubwa huyu kuhusikana na kuwaita masufi kwamba ni mahanithi? Ili neno nataka nitalitia hapa mlione. Tizama pale ana katika kauli za Imam Shafi ndio zinaanza pale mwanzo. Imam Shafi akiharamisha baadhi ya masala ambayo mtu akiyafanya anatoka katika uwanja wa kuwa shahidi, hatakuwa tena shahidi endapo atafanya baadhi ya vitendo kama vile kufanya nini? Kufanya miziki, kusikiliza miziki. Turuke tu moja kwa moja pale vile asema yukrahu lghinau bila alati, kuimba bila ya kutumia vifaa vya miziki ni makruhu. Wasamauhu, na kuisikiliza hiyo nyimbo ambayo hakuna vile vifaa vya miziki, unasikiliza tu nyimbo tu, ni jambo ambalo ni makruhu kwa Imam Shafi. Wayuhramu istimalu alati, na ni haramu kutumia vile vifaa vya miziki. Wayajuzu dufu lilursi walkhitani, na inajuzu kufanya nini? Kupiga dufu kwa ajili ya harusi na siku ya nini? Na siku ya alkhitan, siku ambayo wanamkata mtoto jando. Hiyo siku Waarabu walikuwa na tabia ya kufanya sherehe. Wakadha ghairuhuma fil asahi, na hata kinyume cha hiyo sherehe mbili inaswihi pia. Wa in kana fihi jalajilu, hata kama kwenye hiyo dufu yako patakuwa hivyo vijikengele, Yani yeye alikwenda kinyume na maneno ya Imamu Ibn Hajar al-Asqalani. Yeye anasema kwamba Ibn Hajar anasema kwamba kukiwa vile vikengele haiswihi, lakini Imam Nawawi anasema kwamba inaswihi hata kukiwa jalajil. Wa yahrumu darbu al-kuba, na ni haramu kupiga nini? Al-kuba. Sikia sasa maneno pale, soma sasa pale, anasema hivyo, wahia tablun tawilun dayiqul wasati, nayo ni ngoma iliyokuwa ndefu ambayo ni nyembamba, hapa katikati yake hapo ni nyembamba. La raksu, la raksu, hapana kucheza. Manake kucheza sio haramu kama anavyosema Imam Nawawi. Hatukusudie hapa uharamu wa kucheza, la raksu, illa, isipokuwa an yakuna fihi takassuru kafi'li lmukhanithi, yani isipokuwa itakuwa haramu kucheza ni pindi pale kutakuwa ndani ya mchezo huo ya vitendo vya makhanithi, vya ukhanithi. Ndo ile pale, acha nikusogezee, ni zoom kidogo ione ukhanithi. Mlisema kwamba niliwatukana. Tizama sasa pale Imam Nawawi anasema ukhanithi pale, manake sio mimi ndo ambaye niliwaletea haya. Anasema ya kwamba wale wa masufi walivyokuwa wakicheza hiyo dance yao ni ya kikhanithi. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwa sababu fihi takasuru, kwa sababu ndani yake kuna takasuru. Ma maana takasuru fi lughati al-arabia? Katika lugha ya Kiarabu takasuru maana yake, tuende kwenye Mu'jamul Ghani, wanasema ya kwamba takassara fi mashihi bimaana tafakkaka, bimaana tafakkaka wa talawa. Talawa bimaana talawa. Talawa maana yake nini nayo? Talawa, talawa bimaana tamawaja. Unasikia? Yani kuyumbayumba kama vile inavyofanya bahari inavyokuwa na mawimbi ndani yake, ndo inaitwa takasara, bimaana talawa. Talawa ambayo maana yake tamawaja, inakuwa kama vile mawimbi kuringaringa hivyo, ndo maana ya takasur. Sasa Imamu Nawawi anasema endapo katika michezo mtakayoifanya pakiwa ndani yake hiyo kuyumbayumba kama mlivyokuwa mkifanya. Tizama hawa jamaa hapa, tazama hao, unaona si wanakuja wanayumbayumba, wanayumbayumba. Hii ndo ukhanithi, si unaona pale? Yani yatamawajuna, wanafanya kama vile almauj, wananepa nani, mawimbi ya bahari, povu ya bahari, kazi yake ni kuja na kurudia, kuja na kurudia, ndo kama vile kucheza. Sasa wao wanapofanya hivyo vyao, hivyo michezo vyao, wanafanya hivyo hivyo kafili almukhanithi, kama vile vitendo vya makhanithi. Nadhani iko wazi. Naam, tusikawie pale, twende katika maulama wengine ambao watufasirie haya mambo inshallah taala. Imam Shafi naye amesema nini katika kuwatusi na kuwatukana hawa masufi wanaocheza miziki na kuimbaimba na kusikiliza miziki pia vinanda vinavyopiga pale. Anasema katika hichi kitabu kinachoitwa
Raddun ala man yuhibbu samaa
ya jamaa ambaye anaitwa Abu Tayyib At-Tabari, ameandika hichi kitabu ambaye ni katika vigogo wakubwa sana katika madhehebu ya Imamu Shafi'i. Kama mlikuwa mjue, mjueni sasa kwa siku ya leo. Ni katika vigogo sana wa madhehebu ya Kishafi ambayo ni madhehebu yenu. Sasa anasema nini imamu mkubwa kama huyu kwenye peji yake ya 28? Qala Shafi'i, Imam Shafi akasema ya kwamba wasahibu ljariya, na yule mwenye kuwamiliki majaria, mabinti watumwa, idha jamaa nnasa, akiwakusanya watu, lisamaiha, ili waweze kuwasikiliza, anawakusanya ili watu waweze kuwasikiliza wale gisi wanavyoimba miziki. Fahuwa safihun, mwenye kuwakusanya watu wa namna hiyo ni safihi, ni mpumbavu, ni mpumbavu. Amesema wazi Imam Shafi, sio Saifullah ndo kasema, bali ni Imamu Shafi'i ameyasema haya maneno. Sasa vipi kuhusu yule anayewakusanya wanaume? Mnafanya sherehe nzima kama mnavyoona hapa hapa, sherehe nzima mko mnaimba pale, mnacheza nyinyi wanaume wazima, basi nyinyi Ni zaidi hata ya masafihi kwa mnasaba wa maneno ya Imam Shafi. Turaddu shahadatuhu, mtu wa namna hiyo mwenye kuwakusanya watu kwa ajili ya haya tena majariyati, na ndo ingekuwa halali hata kidogo kama tulivyoona huko mwanzo, basi mwenye kuwakusanya hivyo ni safih, ni mpumbavu, tena turaddu shahadatu, shahada yake hurejeshwa. Akakaza kauli yake katika hiyo masala akasema, faqal huwa diyathatu, nayo ni udayuthi. Udayuthi inajulikana ni mtu ambaye ana nuksan, ambaye ana ghira. Imam Shafi tunaona kwamba sema kwamba ukiwakusanya watu kwa ajili ya kusikiliza mziki kama walivyokaa pale wako wanapiga ngoma wale jamaa, basi ni madayuthi. Imam Shafi huyu anasema, si Saifullah. Naam, tumsikie mwingine, Imamu Subki. As-Subki anasema ya kwamba qala As-Subki katika kitabu kinachoitwa Al-Hawashi Ash-Sharwani, Hawashi Sharwani, juzu ya 10, peji yake ya 220. Na Imamu Subki kama inavyojulikana, Al-Hafidh, ni hafidh kwanza, na pia jambo lake la pili ni Shafiiyu madhhaba, ni mshafi kimadhehebu. Anasema hivi: as-sama'u, kusikiliza mziki, ala suratin almahudati, tena kwa sura iliyokuwa
yenye kujulikana zaidi,
munkarun. Hizi nyimbo za kisasa hapa kwa kweli za hii wakati ni munkar, ni zenye kupingwa kabisa na hazifai. Wa dalalatun, na ni uovu na ni upotevu. Wa huwa min af'ali aljahalati, nayo ni katika vitendo vya wajinga. Washayatin, soma pale washayatin. Nyinyi ambaye mnaokaa pale mko mnasikiliza mziki, mnaimba mziki, mnakaa kwa ajili ya miziki ama kwa ajili ya zile dufu mnazopiga piga pale. Imamu Subki Al-Hafidh anasema ya kwamba nyinyi mmekaa mnafanya mambo ambayo ni ya wajinga, pia ni ya mashaitani. Wa man zaama, sikiliza sasa kwa kuonesha kama ni hizi zenu ambazo mnazifanya. Kisha mtaniambia Subki naye ni muwahabi ama vipi? Naye mje mtukane kwenye comment. Subki anasema hivi, wa man zaama, na atakayedai ya kwamba anna dhalika qurbatun, kwamba hiyo ni kujikurubisha kwa Allah kwa kutumia hiyo miziki, mnapiga vinanda, mnapiga dufu, mko mnaimba na dhikri mbalimbali, mnasema, mnadai kwamba mnajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi nyinyi ni hivi, faqad kadhaba, mtakuwa mmesema uongo. Waftara, na mmezusha, ala Allah, mmemzushia Allah subhanahu wa ta'ala. Waman qala, na atakayesema annahu yazidu fi dhauqi, kwamba inamzidishia utamu katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, atakayesema hivyo fahuwa jahilun, ni mjinga. Soma pale, soma pale, fahuwa jahilun, acha ni zoom. Fahuwa jahilun, yule ambaye atakayesema kwamba hizo dhikri za nyimbo zinamzidishia utamu ya kumdhukuru Allah, basi ni mjinga, si Saifullah. Imamu Subki wenu huyu ambaye ni wa Kishafi. Ama nyinyi hamjui Shafi, ndio maana mnakuwa hamjui hizi kauli. Ehe, anasema ya kwamba fahuwa jahilun, basi ni mjinga, au shaitanun, au ni shaitani. Waman nasaba samaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuadab adaban, na yule yote atakayesubutu kusema kwamba eti hii ilikuwa wakati wa mtume na mtume alikuwa akiifanya. Ukinasibisha mziki, kusikiliza mziki, ukinasibisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi upewe adabu, maana upigwe. Tena shadidan, soma pale, upewe adabu kubwa sana, kali sana. Wayadkhulu fi zumrati lkadhibina, na unaingia moja kwa moja katika kundi la waongo, alkadhibina alaihi, tena wenye kumsemea mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman kadhaba alaihi mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, na inavyojulikana atakayemsemea mtume uongo kwa maksudi, basi atayarishe sehemu yake motoni. Walaisa hadha tariqata awliyai Auliya illah, na hii siyo njia ya vipenzi vya Allah. Mwesi mnajidai eti kwamba nyinyi ni mawalii wa Mungu, basi Imam Subki anasema hampo katika wale auliyaullah. Naam, hii siyo njia ya auliyaullah wa hizbihi, na sio njia ya kundi la Allah subhanahu wa ta'ala, wa atba'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na sio kundi ya wanaofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal tariqatu ahli lahwi, bali ni njia mnayoifuata hiyo ya usufi, ni njia ya watu wa wapuuzi, watu wa upuuzi, walaib, tena watu wa michezo, wa kupenda kucheza cheza yani, walbatil, tena watu wa batili. Wayunkaru ala hadha billisani, wayunkaru ala hadha billisani walyadi walqalbi, na ni lazima likatazwe hili jambo kwa yule ambaye ana uwezo wa kusema kwa ulimi wake, kwa mkono wake, ama kukasirika kwa moyo wake. Hii ni ruhusa anatupatia nani? Imamu Subki. Anasema kwamba jisogeza kwa Allah kwa kutumia miziki haiswihi kabisa katika dini yetu, bali ni ujinga, ni ushaitani. Mmeyaona nyi wenyewe, si mimi ndo nimesema haya. Allahu musta'an. Pengine mlikuwa mwonaji vitabu vya mashehe wenu. Ni shekhe wetu mkubwa huyu, sio wenu nyinyi, kwa sababu nyinyi hamjui Imamu Al-Hafidh As-Subki. Naam, twende kwa mwingine katika maulama wengine ambao ni wakishafi toujours, ni wakishafi kabisa, wakubwa kabisa katika maulama wa kishafi ni huyu hapa ambaye anaitwa kwa jina la Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani. Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Hafidh Amirul Mu'minina fi al-Hadith, pia kasema katika kitabu chake Fathul Bari juzu yake ya pili, peji yake ya 513 mpaka 14 yani. Naam, anasema nini bwana mkubwa huyu katika hadithi ambayo Abubakar Siddiq ya siku ya Idi alipofika kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akakuta Mtume yuko analala katika nyumba ya Bibi Aisha, akawakuta wale jariati wako wanaimba huku wakicheza, wakipiga dufu. Alipozungumza haya maneno Imamu al-Bukhari kwenye kitabu chake, Imamu Ibn Hajar al-Asqalani alikuja kuisharehesha kwa maneno ambayo nataka kuyasoma hapa na kwenda kwenye mahalu shahid. Aliposema ya kwamba kama unavyoona pale, tazama katika kuleta tafsiri akamzungumzia bwana mkubwa al-Imamu al-Qurtubi ambaye tumsikie anasema nini kuhusikana na haya mambo ya masufi haya. Anasema Imamu al-Qurtubi, qauluha, kauli ya Bibi Aisha aliposema ya kwamba laisata bimughanniyataini, wale mabinti wawili alqainati, wale majariati, sio mughanniyataini, hawako mashuhuri sana katika mambo ya kuimba, yani hawajui kuimba, sio waimbaji kabisa wenye kufanya hiyo kama kazi yao. Aliposema haya kwenye hii hadithi, Imamu al-Qurtubi akasema ay laisata mimman ya'rifu alghinaa, wa hao hawako katika wale wenye kujua kuimba, kama yaarifuhu almughanniyatu almaruf, kama wanavyoijua hiyo mziki kuimba wale waimbaji waliojulikana bidhalika. Kwa hilo tuende mpaka sehemu ambapo tunapahitaji zaidi. Hapa aliposema Imamu Qurtubi akasema hivi, mabtada'ahu sufiyatu, ama ile ambayo masufi wameizusha. Anawataja mpaka na jina huyu Imamu Qurtubi rahimahullah rahmatan wasi'a, alikuwa Maliki. Anasema ya kwamba ama hii miziki walizozizua masufi, hii yenu ambayo mko mnacheza pale, anasema ya kwamba fi dhalika, katika hayo, famin qabili ma la yukhtalafu fi tahrimihi, ni jambo ambalo liko karibu sana linakabiliana na ile ambayo haikhtalifiani kwayo uharamu wake. Anasema lakini nufusa shahawaniya, Lakini nafsi zenye shahwa ghalabat ala kathiri mimman yunsabu ila alkhairi, zimewazidi kwenye moyo wale ambao wamenasibika kwa jambo la kheri. Hatta laqad dhaharat min kathiri minhum fi'ilat majanin wasibiyani, mpaka imeonekana kwa wengi katika wale masufi mambo ya kiwendawazimu. Soma pale fi'ilat almajanin, mambo ya kiendawazimu. Ningesema haya bila kuonesha, ungesema kwamba Saifullah kazua, anataka tu kuwatukana masufi, ndo kazi yake. Lakini unajisomea wewe mwenyewe pale maneno ya Imamu Al-Qurtubi iliyonukuliwa katika Fathul Bari kwenye hii hadithi na Ibn Hajar Al-Asqalani. Wasibian, tena na vya kitoto, hatta raqasu biharakati, mpaka wakacheza kwa kufanya harakati nyingi sana. Hatta raqasu biharakati mutatabiqati, tena wanacheza kwa harakati zenye kufatana. Watu wanakamatana wawili mikono, wanakuja, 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 wanafika mbele ya watu, wanakuwa kama vile wanainama, wanarudia tena, kama unavyowaona hawa hapa, hawa jamaa. Allahu musta'an. Yani shekhe yuko wazi kabisa, anaendelea kusema, anasema ya kwamba tuendelee mpaka pale mbele aliposema ya kwamba kwa sababu muda unatusonga, akasema ila anjaaluha, mpaka pale walipoijalia hao masufi, min babil qurbi wa salihil a'mali, wakafanya huku kucheza kwao, huku kucheza kwao hawa hapa, wakafanya katika mlango wa jambo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ile hali sio kujikurubisha kwa Allah. Na tena wakasema kwamba ni kitendo kizuri, ni min salihil amali, ni katika vitendo vyema. Ndo wanasema hawa masufi, wa anna dhalika yuthmaru, na kwamba hayo yanalipwa. Sasa shekha anasema sasa pale mbele anasema ya kwamba kiuhakika haya wanayoyafanya hawa ni nini? Min athari zandaka, ni katika athari za mazindiq. Unasikia? Soma pale, ni katika athari ya mazindiq. Imamu al-Qurtubi ndo anasema hivi, si Saifullah. Wa qawlu ahli na ni kauli ya watu wenye vurugu, kuvuruga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
al-makhrafa,
Wallahu almusta'an, intaha. Na Allah ndo mwenye kusaidia. Inaishia hapo maneno ya Imamu al-Qurtubi. Naam, hii kwa haraka haraka ni kusema tu kwamba mtu anaweza kadhani kwamba tumemzushia Imamu al-Qurtubi. Sasa tutafute kwenye kitabu chake mwenyewe atuambie, je, haya tunayosoma hapa, je, ndo naye hivyo hivyo kaandika ama wamemzushia tu sisi mawahabi, sisi kina Ibn Hajar mawahabi tumewazushia masufi bure. Tutizame kama kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa Jami'ul Ahkami Al-Quran, kwenye juzu yake la kwanza, peji yake ya 294 anasema aje, hasatan kwenye tafsiri ya Suratul Baqara, hasatan kwenye ile kauli ya Allah inayosema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama. Amesema nini mwanzoni tu pale? Akasema ya kwamba qultu wa hadha sujud manhiyu, na hii kusujudu, kumsujudia mwanadamu ni jambo ambalo limekatazwa, manhiyu anhu, limekatazwa ili jambo. Qad ittakhadhahu juhalul mutasawwifa, juhalul mutasawwifa, sijamzulia, soma hapa, natia hapo mkuki pale uione vizuri, soma pale. Wanazoea kufanya hizi sijida za kuwasujudia watu hawa wajinga wa kisufi. Adatan, wameifanya wale wajinga wa kisufi, wameifanya kwamba ni ada. Soma pale we mwenyewe, sijamzulia shekhe chochote, soma pale. Tena anasema wameifanya ada katika wakati wao wa kufanya nini? Wa kupiga miziki.
Katika kusikiliza miziki huo wakati huwa jazba zinawashika mpaka wanaanza kuporomokea mashehe wao, wanawasujudia. Wastighfarihim, na wakati wa kuomba kwao msamaha huwa wanawasujudia wanadamu wenzao. Sikiliza, kwa kweli Sheikh Imam al-Qurtubi alikuwa dhakiyun sana, ni yuko na akili sana, kwa sababu amezungumza vile vyote wanavyovifanya masufi waziwazi. Istighfar wa masufi huwa wanakuaga na ibada, na inshallah nitakuja na hiyo mada kuipanua zaidi kauli yake inshallah siku zinazokuja, tuoneshe ibada za masufi za kuomba wanadamu wenzao ambayo Imamu Qurtubi ameikusudia inshallah taala. Ala kulli hali, tumeshaona pale mtasema kwamba niliwasemea uongo na ile hali mambo yako wazi. Kwenye video ya kwanza nilifanya nikaonesha ya kwamba ni haramu kupiga DUFU na ni uhanithi, bimaana ukiifanya, bimaana wewe si mwanaume kweli, unasikia? Kwa sababu maulama wanasema kupiga DUFU ni jambo la wanawake. Nilipotaja neno khanithi mkasema nimezusha. Sasa leo nimewaonesha kwenye kitabu cha Imam Nawawi anataja hiyo neno khanithi.